Ni kitendo tu cha kusema basi uende kama mzungu. Yaani wewe unaishi kizungu, lakini kufanya mambo yaende ile kizungu kabisa, ile kizungu bana, unakuwa on time. Wewe ndio unakuwa uwezi. Sijui kwa nini ndugu yangu.
Amna, mama alikuwa ameniita, kuna kitu alikuwa ameniagiza.
Ndio ulifuata tena matunda.
Eh.
Ile juisi tamtamu ndio mshatengeneza. Sasa mbona hujaja nayo? Umeona sasa ulivyokuwa mchoyo? Mbona hujaja nayo juisi yenyewe?
Nimemwacha mama ndo anatengeneza, hata sukari hajaweka.
Ah. Mimi nakuaga naipenda ile. Basi sasa akiondoka mimi nije pale nipate hata vikombe viwili.
Uje pale ndani? Ah ah, labda nikuletee.
Basi kwa yaani wewe mimi kujaga mwendani kwenu unaonaga sijui kama nini rafiki yangu.
Wakiuliza huyu nani, mimi nitawaambiaje?
Si rafiki yangu. Unaambia tu mimi rafiki yangu. Ukisema tumesoma naye mambo yatakuwa mengi. Rafiki yangu tu wa nyumba ya jirani hapa. Afu mimi najua najiteteaje. Na mara nyingine si anabaki mlinzi tu yule, ana shida gani bwana yule? Uona ukimwambia yule rafiki yangu anaelewa. Basi mambo yanakuwa yameishia hapo.
Mimi wenzangu
Hasa usiku tumeongea, naona ghafla simu ikakatika, napiga tena sikupati. Ilikuwa shida ni?
Simu ilikuwa imezima chaji, afu nikawa nimeshachoka.
Ah. Basi nikajua ukashafumwa tena na simu.
Simu imeisha chaji. Chaji yenyewe nimeacha sebuleni. Kwa hiyo nikawa naona uvivu. Mpaka ijiwashe tena.
Mambo yatakuwa mengi. Ah, kweli. Sasa bwana hapa baby, mimi nimekuita so kama labda kuna vitu vingi vya kunanilii, mimi na kitu kidogo tu nataka unisaidia ili mradi, afu si hata baadaye tutakutana au wewe utakuwa upo free?
Ah, kuonana tutaonana, lazima tuonane.
Sasa kwa muda huu bwana, mimi bwana usinione hivi. Unampata yule mdogo wangu yule Dwini yule Gegedi. Ehe. Sasa yule mimi sina ndo nanilii yule, mimi ndo kaka yake na nini. Kapata nini? Kapata ajali. Umeona? Sasa kupata ajali kwa kashatibiwa vizuri na nini na nini. Kapelekwa homu kule, sema kapelekwa Kigamboni kule kwa blaza. Umeona bwana? Wakawa wanataka niende nikatulie naye hata kwa siku ngapi nini, si unajua? Ehe, sasa huwezi amini mimi hapa hata sina hata nauli. Nikasema ngoja nije nimwambie hapa mama la mama, afu mwenyewe utajua unanisaidia vipi. Nauli tu.
Ah, mi sasa hivi mi sina hela.
Ah, zama unafikiri hela nyingi, 10,000 tu. Yaani mimi nikipata 10,000 ambao mpaka kufika kule kitakuwa hata 2500 fulani. Nenda na kurudi, hiyo nyingine mimi najua nafanya vipi, hata namnunulia vimatunda na nini.
Yaani labda hata ingekuwa kesho, leo mi sina hela je, kweli ningekupa.
Sasa mimi inabidi niondoke leo. Yaani leo mimi ndo inabidi nitoke pap, niende nikamcheki, sikawi nageuka. Si ndio hiyo baadaye tuonane.
Sasa wewe labda leo ujitahidi tu upambane upate, alafu kesho mimi nitakupa.
Sasa mimi napatia wapi jamani? Umeona sasa mambo ndo mimi nilokuwa siyape.
Hey.
Yaani mimi jinsi nilivyo unaniona kabisa hali yangu, mimi napatia wapi? Yaani mimi hiyo hela mimi naipata wapi? Wakati wewe ndo ibidi unisaidie kidogo, mimi niende kule nimalize mambo nirudi, unaniambia mimi leo nipambana. Ah, mimi napambana hela naipata wapi zama? Mbona tunakuwa tunafanyiana hivyo bwana? Ah. Huu si ndo unakuwa uchoyo sasa?
Mimi ndo napaswa nikwambie wewe tunafanyana hivyo, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, wewe mtoto wa kiume. Unavyosema utapata wapi? Wewe kilema, wewe mlemavu, una miguu, una mikono, unaona, unaongea, unasema huwezi kutafuta.
Sio kama hivyo bwana. Ah. Sio kama siwezi kutafuta. We kidogo umebarikiwa au vipi bwana? Eh? We mtoto wa kishua pale kwenu kila kitu kipo. Wewe huwezi ukakosa 10,000 zama, nipe 10,000 basi mimi niende tu hivi nirudi. Wewe unaniambia mimi nitafute, ah mimi natafutia wapi?
Kila siku wewe ndo mwenye vipengele. Mimi sijawahi kukupa kipengele changu hata siku moja. Eh? Mimi nitakuwa na imani na wewe na kitu gani? Ikiwa hata vitu vidogo kama hivi wewe huna, mimi ndo na support. Leo nimekwambia sina, unasema utapata wapi? Kweli?
Kwa zama wanataka tuishi kwa kulipiziana au vipi? Eh?
Sina maana hiyo. Maana yangu kwamba mimi usinifanye kama Yaani sijui nikwambie, kama mti unatikisa hela unatoka, unatikisa hela unatoka.
Sasa maana yako ni
Mimi sijakuwa naweza kujitegemea kwa sasa. Mimi mwenyewe nikiwa na shida ndo mzee ananipa, mama ananipa. Mimi ninazopewa na wewe nikupe. Au shida zangu mimi?
Sasa ndio, kwani hapo si mpenzi wako sasa, kwani shida iko wapi?
Sasa ndo kama hivi mimi sina.
Mimi si mpenzi wako. Wewe ukiwa na hela ukinipa mimi kuna shida gani? Na wewe kidogo kwenu mnajiweza, si kwetu hali duni. Wewe usichoelewa nini hapo? Basi kumuelewa muuni, wewe nisaidie. Ah, unaanza eti kunisemanga rafiki yangu, unanisemanga vipi? Wewe unataka tuishi kwa kulipiziana, si ndio?
Mimi sina, nikapate wapi?
Si unamwomba babako au mama, si unamwomba?
Wameshanipa, nimetumia, zimeisha. Kwa sasa hivi sina ratiba ya kupewa pesa, ndio maana nakwambia mimi sina.
Hiyo miausho tunatengana tu, tunatesana.
Sasa miausho gani jamani?
Ah.
Mtu asikose.
Wewe unakosaje zama hivi? Wewe unakosaje hivi kweli hata mtu anakaa na kusikia eti wewe unakosa hela. Wewe unakosaje?
Je, mimi naomba nikuulize swali moja. Swali jepesi tu. Hivi ikiwa leo hatujaoana, tuko tu boyfriend na girlfriend. Eh? Sasa najiuliza swali. Nimekaa hapa najiuliza swali. Sisi tutakuwa tuna malengo gani? Tutakuwa tuna mipango gani? Kwa hiyo wewe labda utanioa utakuwa unategemea pesa za nyumbani kwetu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na hata huko nyumbani wakijua mwanamume wenyewe wa aina hii hawezi kunikubalia. Kwa sisi penzi letu litakufa kwa sababu ya pesa. Hali ya kuwa wewe sasa hivi shilingi 10,000 tu unagomba kama hivi kana kwamba mimi nakunyima, lakini mimi sina. Alafu mimi mbona nishatatua sana? Eh? Mbona huna hata huruma? Eh?
Sasa tenda wema, mtu unatenda wema unaenda. Sasa wewe kwa hiyo kumbe wewe unavyonisaidia mimi unahesabu, si ndio? Yaani kitendo cha kunipa mimi tu unakuwa unahesabu. Aya, hata kama sawa sawa unasema sijui oh, familia itanionaje? Ah, kama nyie hela mmejaliwa mnataka mkatumie wapi? Hela la yake zitumiwe. Mimi hela sina, nyie hela mnazo, situtumie. Shida iko wapi?
Leo jipambana tu utatua hiyo hapo shida. Mimi sina hela kwa kweli.
Ah.
Pambana tu. Sawa baby.
Basi nipe 5,000.
Mimi sina.
Hadi 5,000. Mchoyo.